Yes bana, hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media. Tuko Chamazi, tunaendelea kukupa update ya kile kinachoendelea katika uwanja wa Azam Complex huku Chamazi, yaliyopo makao makuu ya klabu ya soka ya Azam FC inayoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League. Nimekutana na mashabiki wa Azam FC, lakini hapa pia nakutana na mashabiki ambao wamevalia jezi za Young Africans. Sasa sijui ni mashabiki wa Azam au ni mashabiki wa Yanga, mimi nashindwa kuwaelewa. Hebu nipige nao story. Mambo mzima?
Fresh fresh kabisa ni.
Wewe shabiki wa Azam, shabiki wa Yanga?
Da Young Africa. Usiseme Yanga, sema Da Young Africa.
Da Young Africans.
Yeah.
Sasa leo vipi huku Chamazi? Wewe umekuja kushangilia kitu gani? Yaani kitu gani kimekufanya uje Chamazi?
Kwanza mimi ni mpenda soka. Cha pili, mimi leo ni sikukuu kwangu, tokea jana mpaka leo ni sikukuu kwangu.
Kwa hiyo umekuja kumwagilia moyo.
Nakuja kumwagilia moyo Azam hapa.
Sasa kwa nini umekuja kumwagilia moyo huku Azam na wana shughuli yao? Au wewe shabiki unakuja kushabikia Zesco leo?
Mama, mimi nimekuja kuangalia burudani.
Burudani tu ndio imekufanya uje.
Ya, ndio kilichonivuta nije hapa. Kwanza mimi napenda soka vibaya. Kama anavyolipenda soka yule Morrison. Ndio anavyolipenda soka mimi.
Kumbe Mose anapenda soka?
Anapenda soka ni.
Nilikuwa sijui.
Kama ulikuwa ulifahamu ndio ulifahamu.
Basi sawa, mambo mzima.
Kwa mambo mzima niambie.
Na wewe vipi Chamazi na jezi ya Yanga, na leo ni siku ya Azam, wenyewe wanasema Azamka.
Unajua napenda mpira. Azam ni mwenzetu. Lapokuwa hana bifu na sisi kama ndugu zetu.
Ndugu zenu ni wapi hao?
Simba tuliwapiga jana.
Kumbe mna mabifu.
Wana bifu na sisi.
Bifu limetokeana na nini sasa?
Neno wanaongea sana. Wanaongea sana. Basi sisi tulikata ule mdomo jana. Yeah.
Kwa hiyo leo mmekuja kumwagilia moyo kuendeleza burudani.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo kumbe Yanga na Azam ni ndugu.
Ni ndugu huyu mwenzetu.
Nilikuwa sijui.
Hana bifu na sisi. Hana bifu na sisi.
Nadhani
Sasa mambo.
Poa.
Wewe na bango lako.
Mimi wakala mzungu, wakala, yeah.
Wewe ni wakala sasa ndio umemleta mzungu Bongo.
Ndio, mimi ndo nimemleta, nimemchukua Mlangi nikabidi niwape wale sababu Simba si kidogo. Unajua Simba na magoba binadamu, haujui. Kwa hiyo nikamchukua nani? Mlangi. Nikamweka pale.
Kwa hiyo kumbe yule sio mzungu ni mrangi.
So yule ni Mlangi mwana.
Una dhambi.
Kweli nakwambia ni yule ni Mlangi.
Ile ni dhambi sasa.
Ah, ni Mlangi yule, sio mzungu.
Ndio nakwambia ile ni dhambi.
Zambi kwa nini sasa?
Sasa wewe umewadanganyaje wenzio, unawapelekea mrangi afu unawaambia ni mzungu?
Sababu Simba, ndio maana nimekwambia Simba na magoba binadamu. Simba na magoba, ukimtisha lazima naye akimbie.
Hem, tupe siri. Mzungu umemuuza bei gani Simba?
Mzungu. Ah, sasa hapo kuna bilioni kama milioni, nimechukua kama milioni 40 hivi.
Milioni 40.
Ndio.
Sasa kumbe mzungu bwana na ndugu yangu yule Abduli Suleiman Sopu ni bei mbili tofauti. Sopu amechukuliwa Azamu hapa dola, amechukuliwa kwa milioni 100. Wewe umemuuza mzungu kwa milioni 40.
Ndio maana nakwambia yule sio mzungu, ndio Mlangi, unaona tabia yake dada. Yule sio mzungu, yule ni Mlangi. Sasa ingekuwa mzungu sangeva wewe imepangiwa ile rangi, unajua mtu Cristiano Ronaldo kumbe hamna kitu chochote kile.
Ana hatari huyo.
Ah, ana hatari wapi? Hujaona mambo ya hapa. Mayele, Mayele mtumbadi.
Ana hatari mzungu.
Ah, ana hatari wapi? Hujaona mambo ya Mayele jana. Ahadi yake ishatimia Mayele. Ahadi yake ishatimia. Mlete mzungu.
Sasa leo kwenye Azam vipi huko kwenye Azam na jezi za Yanga jamani?
Ah, mimi ni Yanga, au sio? Kwa hiyo sababu leo tunaendelea sikukuu. Nimekuja hapa kuisupport kidogo Azam sababu mimi nakunywa ni moja na kunyaga vinywaji vyao. Kwa hiyo nimekuja kuisupport Azam.
Bana aliyemleta mzungu Bongo mimi nimekutana naye leo. Amemuuza mzungu kwa Simba Sports kwa milioni 40. Abdul Sopu mzao hapa nyumbani anauzwa kwa milioni 100. Mzungu milioni 40. Yeye anakuambia yule sio mzungu ni mrangi. Kwa hiyo kumbe aliyemleta mzungu tunaye hapa.
Semaje yule mzungu Mlangi?
Mlangi.
Mlangi.
Bana, hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media. Mimi ni Diana Songa aka professional player, nyuma ya kamera Jumanne Makambi. Hii ni BOIPLUS TV. Tunaendelea kukupa update ya kila kinachoendelea katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Hapo baadaye sherehe hizi za Azamka zitakwenda kuhitimishwa na mchezo wa kirafiki kati ya Azam FC dhidi ya Zesco United. Yako majemba mapya. Kuna goalkeeper Al Ahmada, kuna Tape Edinho, kuna James Akaminko, yeye mwenyewe anajiita King James, lakini pia kuna Kipre Junior. Bana, boli litatembea hapa Chamazi. Endelea kufuatilia kurasa zetu za Instagram kama BOIPLUS Media, ukurasa wetu wa YouTube kama BOIPLUS TV. Unaweza kusubscribe kupata taarifa zote za michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.